E bwana Rich Mitindo amejibu kile ambacho WOLPER alikuwa amekiposti kupitia Instagram account yake kwamba mahusiano baina ya wawili hayo yameisha. Na Rich Mitindo yeye kwa upande wake yuko zake ana enjoy tu, wala hajali wala nini kilichotokea, na anawaambia wadada kwamba jamani, wadada tulieni, mi bado sijatoa talaka, kwa hiyo bado ni mume wa mtu, huku akiwa na have fun kwenye kumbi moja ya starehe huko nchini China. Tunafahamu kwamba Rich Mitindo yupo zake China na biashara zake nyingi anazifanya huko, na mke wake WOLPER yuko huku Tanzania, naye ni mfanyabiashara. WOLPER na Rich Mitindo ni watu ambao wapo kwenye ndoa, na wawili hawa wana watoto wawili ambao wamewapata, mmoja wa kiume, mwingine ni wa kike. Lakini jana WOLPER aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba mahusiano yao yamefika ukingoni na yupo kwa sasa ana process talaka. Sasa kupitia Insta story yake Rich Mitindo aliposti video akiwa yuko zake club na akaandika kwamba life is too short, enjoy every moment, wadada please don't disturb, sijatoa talaka bado. So umeelewa bana? Kwa ameambia wadada, jamani, kuweni makini, mimi sijatoa talaka. Ama swala kwanza kusumbuana, inaonekana kwamba wadada washaanza kuzama DM kwamba jamani, shemeji, mimi nipo, mimi hapa nipo, we can make a family together, you know what. Tunajua kama vile mtu kama Rich Mitindo ni mtu ambaye ni maarufu tayari, amesha date na star mkubwa sana, ana muonekano fulani hivi, wadada lazima kidogo waanze kusumbua. Na hivi kwa sababu mke ndiye ambaye amesema kwamba hawako sawa na anadai talaka, inamaanisha kwamba jimbo lipo huru. Lakini kwa upande wa Rich Mitindo, yeye anakuambia kwamba bado talaka hajatoa, hivyo wadada wasimsumbue. Lakini pia jana baada tu ya WOLPER kuposti ujumbe huo, Rich Mitindo kupitia Instagram account yake aliposti video afu akaandika mapenzi bana. Hiyo video ameposti alikuwa anaimba wimbo wa Zuchu unaokwenda kwa jina la Mwizi. Ni wimbo ambao unahusiana na mtu ambaye ameteka moyo wa mwenzake. Ni wimbo wa mahaba, lakini yeye anauimba kwa furaha kabisa, wala sio kwa huzuni. Watu wengi walitegemea pengine mtu anaweza akaposti nyimbo fulani za kuumia, lakini Rich ana enjoy zake, anaimba kwa furaha kabisa kwamba mwizi wa penzi. Ndio maana watu pia wanahusianisha hili swala zima la WOLPER kutangaza kuachana na mume wake, it's like a drama kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Drop comment yako hapa chini. Ungekuwa wewe sasa hivi ungependa kumshauri kitu gani Jacqueline WOLPER ambaye yeye amekuwa wa kwanza kutangaza kwamba ameachana na Baba P aka mume wake?